Inawezekana huko kwenye mahusiano mpaka hujui unahusiana na nini. Mpaka hujui unahusiana na nini. Lakini ni kwa sababu gani? Sisi tukikutana kama hivi, mkitazamana, mkiangaliana, hamna anayefikiria juu ya urafiki na uchumba. Hata ndoa kwanza wengi hamfikiri. Wengi mkitazamana, mkionana, unajua watu wanaotaka kuishi pamoja kimahusiano mazuri wanafikiri zaidi juu ya matendo mema wanayopaswa kutendeana. Ila nyie mkikutana, mkiangaliana, mnafikiri zaidi kuhusu tendo. Tumsifu Yesu Kristo. Namaanisha tendo la kusalimiana, yani kusalimiana hivi, si ndio? Namaanisha hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo nimepatia au nimekosea? Nimepatia eh? Ndio maana mbinguni wataenda wachache sana, mabaharia tu, wengine hatufiki, pumbavu. Tumsifu Yesu Kristo. Na hapo tukubaliane, kumbe kama tunaweza kwenda sawa. Sasa sisi tukionana tunafikiri zaidi kuhusu nini? Tendo. Hatuna muda wa urafiki, hatuna muda wa nini? Wa uchumba. Alafu mkishaanza mahusiano yenu pengine wakati ule na outing na vizawadi na kila kitu, mara umeletewa kadi wakati kadi inatakiwa iende kliniki, mara umeletewa ua wakati wewe sio nyuki, yaani hivyo tu. Baada ya muda mnajikuta sasa mnataka mnatoka hatua. Unajua hiyo ndio hatua ya kwanza hiyo. Kila wakati I miss you, message 15 kwa siku. Kupigiana simu, kuongea, nipigie na video call nikuone. Baada ya muda mnaanza kupambania mamlaka, nani anataka awe juu ya mwingine, na ndio hapo mara nyingi wengi mnaishia mnaachana. Alafu mkishaachana mnatoka kila mmoja analia, na mwingine akitaka kurudi anatumia ujumbe, nimesha move on, nime move on. Ile move on ni kwamba tayari anaenda anakutana, anaanza mahusiano mapya, na huyu naye mwingine ameenda ameanza mahusiano mapya, ila walioanza mahusiano mapya wako kwenye mahusiano tangu zamani. Ndio kama ile ulisikia tunasema eti mwimbieni Bwana wimbo mpya. Unaweza kuwa unamwimbia Bwana wimbo mpya wakati wewe unaishi maisha ya zamani. Dadeki hatari sana yani. Yani maisha yako ya zamani ile unamwimbia Bwana wimbo mpya. Kumbe ilibidi wakati kabla ya kumwimbia Bwana wimbo mpya na wewe mwenyewe maisha yako yawe mapya. Mmeona tunapopigika kwenye mahusiano, na wakati huo ndani ya hayo mahusiano na wewe unapoteza uelekeo wako wa nini? Wa maisha. Unapoteza uelekeo wako wa maisha. Ulikuwa na ndoto zako, ulikuwa una matarajio yako, yanapotea kutoka pale. Kwa hiyo tusiache kujiuliza haya kwenye maisha yetu.